Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wasallama ala man la nabiyya ba'da alladhi adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa ba'du. Naam, wapenzi watazamaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo tutamzungumzia Jinnu AAMIRU LBAYTI. Jinnu AAMIRU LBAYTI. Jinnu AAMIRU LBAYTI ni jini wa nyumbani, ni jini wa nyumbani. Yani jini huyu huwa anaishi chumbani, anaishi sebuleni, anaishi ukumbini au anaishi jikoni. Wanawachuoni wanasema huwa nau'un min anwa'i ljinni. Jinu ifiriti ni sampuli miongoni mwa sampuli za majini. Wa huwa yaskunu fil buyuti, naye na yeye huyu huwa anaishi ndani ya majumba. Yaakulu maa ahliha, huwa anakula na watu wa nyumba yake, yani watu wa nyumbani, yani katika nyumba mule watu wanapokula na yeye anakula. Wayashrabu maahum, na anakunywa pamoja nao, anakunywa pamoja nao. Wayujadu min alahadithi ma tadullu ala dhalika, na zinapatikanwa, zipo hadithi ambazo zinajulisha hilo. Wa huma ala shakilati ahli lbaiti, na huyu jinu AAMIRU LBAYTI huwa katika umbile la watu wa nyumbani, yani huwa katika mazingira ya wale watu wa ile nyumba. Bimaana inkanu min ahli taa, wakiwa ni watu wenye kumtii Mwenyezi Mungu, wa salaha, na ikiwa ni watu wema, kanu mithlahum, na yeye ifiritu AAMIRU LBAYTI anakuwa kama wao. Bimaana wakiwa ni watu wema, wanaswali, wanafunga, wanajistiri, basi na yeye anakuwa hivyo hivyo. Wa inkanu min ahli almaasiya, na ikiwa ni watu wa maasiya, walevi, wazinifu, wanapenda kusikiliza miziki, fahum mithlahum, na huyu AAMIRU LBAYTI anakuwa mfano wao. Faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallama, basi Mtume amesema sallallahu alayhi wasallama, inna la buyutakum ummara, hakika katika majumba yenu kuna ummara, yani majini ambao mnaishi pamoja nao. Sasa dalili zake akiingia ndani ya nyumba, dalili ya kwanza ni sirqatu ashiyau thamina, kuibiwa vitu vya thamani. Huwa ana tabia pia huyu AAMIRU LBAYTI ya kuiba vitu vya thamani. Ndio unakuta unaweka pesa unakuta imepungua, yani huwa anaiba. Lakini dalili ya pili, simau sautu tathaub, simau sautu tathaub, kusikia sauti za miayo. Yani unaweza ukasikia kama kuna watu wanapiga miayo, basi huwa ni jinu AAMIRU LBAYTI. Dalili ya tatu, katharatul hasharati fil manzili, ni kukithiri wadudu ndani ya nyumba, kukithiri wadudu ndani ya nyumba kama panya, kukithiri mijusi, kukithiri hawa nzi, yani kunakuwa kuna kithiri wadudu ndani ya nyumba. Hiyo ni dalili ya tatu. Dalili ya nne, abuthul ajhiza alkahrabaiya, ni abuthul ajhiza, yani kuchezea vifaa alkahrabaiya vya umeme. Kwa mfano, unaweza ukawasha TV akazima, unaweza ukawasha taa akazima, unaweza ukawasha redio akazima. Ukiona kuna hali kama hizo ndani ya nyumba, ujue kuna jinu ifiriti na AAMIRU LBAYTI. Na dalili ya tano, ru'yatu thaabinu sawaan kana haqiqa au khuyalati, ni kuona nyoka, kuona nyoka sawaun kana haqiqa, sawa iwe unawaona kweli live kabisa, au khuyalati au dhana, yani ukawa unadhania kwamba kuna nyoka, yani unakuwa ni mtu mwenye kudhania dhania ndani ya nyumba kuna nyoka. Hiyo ni dalili ya tano ya nyumba ambayo anaishi AAMIRU LBAYTI. Dalili ya sita, bukau sarahu aninu asdaru aswatu muraiba, ni vilio, kusikia vilio, kusikia kelele, kusikia minong'ono inachomoza na sauti za kutisha. Unaweza ukasikia kama kuna watu wanalia, au unaweza ukasikia sauti za makelele, au unaweza ukasikia sauti za minong'ono inachomoza na sauti zenye kutishatisha, aswatu muraiba.
Hiyo ni dalili ya sita. Na dalili ya saba, intiqalu al-ashya min makaniha al-mu'tadi ila makani akhar, ni vitu kuhamahama ndani ya nyumba kutoka sehemu yake ya kawaida kwenda sehemu nyingine. Mathalan, sabuni unaiweka chooni, lakini unashangaa unaikuta chumbani au unaikuta sebuleni. Hiyo ni dalili ya saba. Dalili ya sita. Taib, na dalili ya saba ni ujudu mashakilu dakhilu lmanzili baina afradi lusra, kupatikanwa matatizo ndani ya nyumba kati ya wana familia, kama kutukanana, kwa kuta mkubwa anawatukana watoto au watoto wanamtukana mkubwa, au baba anamtukana mama au mama anamtukana baba, kupigana pigana ndani ya nyumba, kunakuwa ni nyumba ambayo ina matatizo mengi sana. Na dalili ya nane ni dalili ya tisa ni ujudu raihatun kariha fil manzili mahma tamma tandhifuhu wa ta'tiruhu, ni ujudu raihatun kariha, kupatikana harufu za karaha, yani harufu mbaya, kuhisi kuna harufu mbaya ndani ya nyumba, mahma tamma tandhifuhu, hata usafishe kiasi gani, wa ta'tiruhu, na upulize air fresh na kadhalika, bado unahisi kuna harufu mbaya ndani ya nyumba. Sasa hizo ni baadhi ya dalili za nyumba ambayo anaishi huyu jinu Amiru Albaiti. Sasa hatua za kumtoa jinu huyu Amiru Albaiti ni mbili. Hatua ya kwanza, inatakiwa nyumba isomewe ruqya ya kisheria. Hiyo nyumba inatakiwa isomewe ruqya ya kisheria. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kumtoa Amirul Bait ndani ya nyumba. Na dalili ya hatua ya pili ni kumwaga dawa za kumtoa. Kuna dawa ambazo ukimwaga kama ni Amiru yupo ndani ya nyumba, basi atatoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah, Imam Shabani Ramadhani Mponda, iko dawa nimewaandalia kwa mahitaji. Nipigie 0652286323 au 0757510973 au 0696103817 kwa mahitaji ya ruqya katika nyumba yako au mahitaji ya dawa za kumtoa huyo Amirul Baiti ndani ya nyumba, basi nipigie namba hizo ili tuweze kusaidiana kwa dua na dawa. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.